Brussels. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amesema hii leo kuwa Urusi inawajibika kwa mgogoro mkubwa wa usambazaji wa chakula duniani, ikiwa ni siku chache baada ya ikulu ya Kremlin kutangaza kujiondoa kunako makubaliano ya usafirishaji nafaka za Ukraine kupitia Bahari Nyeusi. Kabla ya kuhudhuria mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya, Borrell ameishtumu pia Urusi kwa kushambulia kimakusudi ghala za nafaka na miundombinu katika mji wa bandari wa kusini wa Odesa na kusema kuwa hilo litazidisha mzozo wa chakula duniani. Hapo jana Ukraine ilidai Urusi ilifanya mashambulizi makubwa huko Odesa na kuharibu tani 60,000 za nafaka zilizokusudiwa kusafirishwa katika mataifa mbalimbali. Leo hii Urusi imeendeleza kwa siku ya tatu mfululizo mashambulizi ya anga katika miji ya Odesa na Mykolaiv ambako zaidi ya watu 20 wamejeruhiwa. Tokyo. Maafisa wa ngazi za juu wa Japan, Marekani na Korea Kusini wamekutana kwa mazungumzo hii leo katika mji wa Karuizawa nchini Japan na kulani kwa pamoja majaribio ya makombora ya masafa marefu ya hivi karibuni yaliyofanywa na Korea Kaskazini. Washirika hao watatu wameahidi kuimarisha ushirikiano wao na kusema watakabiliana na vitisho na kuidhinisha vikwazo, lakini pia wakasisitiza umuhimu wa kufanya mazungumzo na Pyongyang. Rais Joe Biden wa Marekani anatarajiwa kukutana na mwenzake wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol na Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida kwa ajili ya mazungumzo yatakayofanyika Agosti 18 nchini Marekani. Mkutano huo wa kilele baina ya mataifa hayo matatu kuhusu usalama unalenga kukabiliana na vitisho vya nyuklia vya Korea Kaskazini vinavyozidi kuongezeka.
Bila shaka msikilizaji, tunaendelea kuvuma kwa kishindo na sasa tunaendelea na uchambuzi katika rubaa za kimataifa. Urusi imefanya mashambulizi mengine ya angani usiku wa kuamkia leo kwenye mji wa mwambao wa Bahari Nyeusi wa Odesa nchini Ukraine. Hujuma zinazotajwa kuwa ndio kubwa zaidi kufanywa na Moscow dhidi ya mji huo ulio lango la usafirishaji nafaka za Ukraine chini ya mkataba wa Urusi ambao yumkini umesambaratika zaidi, anasimulia Rashid Chilumba.
Mashambulizi hayo ya kutumia makombora ya masafa na ndege zisizo na rubani yameutikisa mji huo wa kusini mwa Ukraine kwa siku ya tatu mfululizo. Vyombo vya habari vya eneo hilo vimeripoti milio mizito ya makombora usiku kucha, huku mifumo ya ulinzi ya anga ya Ukraine ikijaribu kupambana kuyadungua makombora hayo. Jeshi la Ukraine limesema vituo vya kijeshi na miundombinu mingine imelengwa na kwamba kwa jumla Urusi ilivurumisha kiasi makombora 31 ya aina tofauti na mengi kati ya hayo hayakuweza kudunguliwa na mifumo ya ulinzi wa anga ya Ukraine. Hata hivyo, kati ya ndege zisizo na rubani 32 zilizorushwa na vikosi vya Moscow, 23 ziliangushwa na jeshi la Ukraine. Hujuma hizo pia zimeilenga miundombinu ya bandari za mji huo ambazo ndio zimekuwa lango la usafirishaji mazao ya nafaka kutoka Ukraine chini ya mkataba ambao sasa umeingia kiwingu baada ya Urusi kutangaza kujitoa mapema wiki hii. Ukraine imesema kituo cha kupokea na kupakia nafaka kimeshambuliwa na ghala la kuhifadhi mafuta ya kupikia yanayosafirishwa nje ya Ukraine pia limehujumiwa. Katikati mwa mji wa Odesa, majengo ya kuhifadhi mazao yamelengwa na kuharibiwa. Kupitia hotuba yake ya kila siku kwa umma, Rais Volodymyr Zelensky ametoa takwimu za uharibifu uliotokea akisema kiasi tani 60,000 za nafaka zimeharibiwa kutokana na mashambulizi hayo ya Urusi. Amearifu kuwa shehena hiyo ilikuwa imepangwa kusafirishwa kwenda nje na ametahadharisha kwa matendo ya Urusi hayagharimu pekee Ukraine bali ulimwengu mzima.
Цей удар терористів що їхня мішень не лише Україна, не лише життя наших людей у портах, які були атаковані.
Shambulizi hili huko Odesa linathibitisha kuwa shabaha siyo Ukraine pekee na sio dhidi ya maisha ya watu wetu. Karibu tani milioni 1 ya chakula iliyokuwa imehifadhiwa ilishambuliwa hii leo.
Сьогодні зберігалося близько мільйона тонн продовольства. Саме той який вже давно мав би доставлений в країни споживачі в Африці, в Азії.
Hiyo ni shehena ambayo ilipaswa kupelekwa kwa walaji wa mataifa ya Afrika na Asia muda mrefu uliopita.
Mbali ya mji huo, Urusi pia imeushambulia mji mwingine wa Mykolaiv ikililenga eneo la katikati ikiwemo jengo moja la makazi ya watu ambalo lilishika moto. Mji wa Mykolaiv unapatikana kwenye pwani ya Bahari Nyeusi kiasi kilomita 170 kutoka rasi ya Crimea iliyonyakuliwa kwa mabavu na Urusi mwaka 2014. Katika hatua nyingine, Urusi imesema kuanzia sasa itazingatia meli zote za mizigo zinazokwenda nchini Ukraine kupitia Bahari Nyeusi kuwa ni kitisho kwa usalama wake na inaweza kuzishambulia. Tamko hilo la Urusi linafuatia uamuzi wake wa siku ya Jumatatu wa kujitoa kutoka mkataba wa kusafirisha nafaka za Ukraine kupitia bandari za Bahari Nyeusi. Ukraine kwa upande wake imezirai nchi nyingine kwenye kanda ya Bahari Nyeusi kuingilia kati na kuhakikisha usalama wa meli zote zinazotumia ujia huo wa maji.
Ni Rashid Chilumba huyo na yanayojiri Ukraine na Urusi. Viongozi wa Korea Kusini, Marekani na Japan wanatarajia kukutana mwezi Agosti katika mkutano wa kilele kuhusu usalama, wakati ambapo nchi hizo zinajaribu kuongeza ushirikiano wa kijeshi katika kukabiliana na vitisho vinavyoongezeka vya nyuklia vya Korea Kaskazini. Grace Kabogo anaarifu zaidi.
Taarifa iliyotolewa leo Alhamisi na vyombo vya habari vya Korea Kusini Yonhap na Japan Kyodo imeeleza kuwa Rais wa Marekani Joe Biden anataka kukutana na Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida na Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol kwa ajili ya mazungumzo yatakayofanyika Agosti 18 huko Camp David, Marekani. Biden alitoa wazo la kufanyika mkutano wa pande tatu pembezoni mwa mkutano wa kilele wa kundi la nchi saba zilizoendelea zaidi kiuchumi duniani G7 uliofanyika Hiroshima, Japan. Inaarifiwa kuwa viongozi hao watatu wataangazia hatua ya Korea Kaskazini kurusha makombora mara kwa mara na kuongezeka kwa nia ya China kutaka mamlaka zaidi katika ukanda huo. Tangazo la kufanyika mkutano huo wa kilele limetolewa siku chache baada ya Marekani na Korea Kusini kufanya mkutano wa kwanza wa kundi la ushauri wa nyuklia mjini Seoul. Siku ya Jumanne, nyambizi ya Marekani yenye silaha za nyuklia iliwasili katika bandari ya Busan kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1981. Wiki iliyopita Korea Kaskazini ilisema imefanikiwa kufanya jaribio la kombora lake jipya la masafa marefu aina ya Hwasong 18 lenye uwezo wa kuruka kutoka bara moja hadi jingine kwa mara ya pili. Wachambuzi wanasema majaribio hayo yameonyesha mafanikio makubwa kwa mipango ya silaha zilizopigwa marufuku za Korea Kaskazini. Uhusiano kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini uko katika moja ya hatua za chini kabisa kuwahi kutokea, huku diplomasia ikikwama na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un akitoa wito wa kuongezwa kwa utengenezaji wa silaha ikiwa ni pamoja na zile za nyuklia. Kutokana na hali hiyo, Rais Yoon ameiweka nchi yake karibu na Marekani, mshirika wake wa muda mrefu. Huku hayo yakijiri, mjumbe maalum wa Marekani kwa ajili ya Korea Kaskazini Sung Kim amesema kuwa Marekani inashiriki kikamilifu kuhakikisha mwanajeshi wake Travis King aliyevuka mpaka na kuingia Korea Kaskazini anarejea nyumbani salama. Sung amezungumza hayo leo wakati akiufungua mkutano wa pande tatu kati ya Marekani, Japan na Korea Kusini unaofanyika nchini Japan kujadiliana jinsi ya kukabiliana na kitisho cha Korea Kaskazini. Mkutano huo unafanyika wakati ambapo kuna mvutano mkubwa katika rasi ya Korea. Siku ya Jumanne, King alivuka mpaka bila kibali na kuingia Korea Kaskazini. Kwa upande wake, mwakilishi maalum wa Korea Kusini anayehusika na masuala ya usalama na amani katika rasi ya Korea, Kim Gun, amesema Korea Kaskazini bado haijaonyesha dalili za kufanya maamuzi sahihi. Akizungumza kwenye mkutano wa leo, Kim amesema Korea Kusini iko tayari kwa mazungumzo ya wazi na Korea Kaskazini na kwamba itaimarisha mawasiliano na uratibu wa karibu ili kuifanya iondokane na silaha za nyuklia.